Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Africa TV, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu, kipindi ambacho kinajulikana kwa moyo msafi, Alqalbu Salim, lakini zaidi tukiwa tunazungumzia matendo ya moyo na namna gani umuhimu wa matendo ya moyo juu ya matendo ya viwiliwili, ahamiyatu a'mal alqulub wa ma huwa alirtibat baina a'mali alqulubi wa a'mali aljawarih. Tukiwa tumetoka kuzungumza kuangalia namna gani matendo ya viwiliwili yakikosa msingi wa matendo ya moyo huwa yanakuwa yanaharibika, yanakuwa yana athari yake ni ndogo sana. Tunaendelea kuonyesha mafungamano yaliyopo kati ya matendo ambayo ni ya moyoni na matendo ya viwiliwili. Mtu yoyote ambaye anafanya taamul wa tafakkur katika sharia na misingi yake na vyanzo vyake, tashriat wa masadir ya hii sharia, atakuja kugundua kwamba lengo kubwa kabisa la sharia ambayo imeshuka ni kuutakasa moyo. Unatakasa moyo ambao ndio utakuja kuleta athari katika matendo yako. Huwezi ukamkuta mtu ambaye anayemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyoni mwake akafanya matendo mabaya kwa vitendo vyake kwa watu. Huwezi ukamkuta mtu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu haqqa tawakkulihi, kumtegemea na kumtarajia yeye, akawa anaweza kufanya matendo mabaya ya kuweza kuiba au kuwafanyia ubaya watu, au kwa maana kwamba kupinga ile riziki au hali fulani Mwenyezi Mungu amempa mwingine, kwa sababu nafsi yake itajua kabisa kwamba kadari ya Mwenyezi Mungu ndiyo iliyopita. Kwa hiyo katika moyo wake utakaokuwa umemfinya kuto kufanya matendo yaliyokuwa maovu kwa ajili ya dini yake na jamii yake kwa ujumla. Kwa hiyo matendo ya moyo yakiwa safi yana mafungamano makuu sana na kupelekea usafi wa matendo ya viwiliwili. Lakini pia tujue kabisa, kama ambavyo tumezungumza mwanzo, kwamba matendo ya moyoni ndiyo yenye ulazima zaidi. Angalau watu wengi sana kwa mtazamo wa kibinadamu huwa wanaangalia matendo ya viwiliwili ambayo wao wanayaona moja kwa moja. Lakini wewe mwanadamu mwenyewe, kama wewe mwenyewe, lazima utanabahi, lazima uzingatie kwamba chochote ninachokifanya katika matendo yangu ya viwiliwili watu wanaoyaona yasukumwe zaidi na yawe yanaangaliwa zaidi kupitia matendo yako ya moyo, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaangalia zaidi haya matendo ya moyo kuliko matendo yako wewe ya vitendo. Lakini pia katika moja ya mafungamano, kama tulivyokuwa tunajaribu kusema, ni matendo ya moyo ndiyo ambayo yanamtofautisha mtu aliyekuwa munafiki na mtu aliyekuwa mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumzia Suratul Munafiqun alisema, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Wanafiki walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakionyesha matendo yao ya viwiliwili kwa ulimi wao, kwa kusema, Mungu anawanukuu, wanapokuja wanafiki kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema qalu nashhadu, tunashuhudia, innaka la rasulullah, kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume Anapokea ushuhuda kutoka kwa wanafiki ambao kimatendo kupitia ndimi zao wako sahihi wanachokishuhudia, lakini Mwenyezi Mungu anathibitisha, wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Mungu pia anajua kwamba wewe Muhammadi ndiyo mtume wake, lakini anamweka wazi kumwambia kwamba hao wanafiki pamoja na matendo yao hayo, kwa sababu moyo wao haujakubali, anasema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mungu anashuhudia kwamba hawa wanafiki hawa ni waongo, wamekosa sifa katika moyo wao, sifa ya sidq. Kwa sababu anapokuwa mtu ni kadhib, muongo, kwa maana mtu huyo hafanyi ukweli, hasemi ukweli. Na sidqi, ili uwe ukweli, muwafaqatul qawli fi'lan, kauli yako iendane na vitendo vyako. Kwa hiyo wanaweza vile vitendo vyao na maneno yao vikasadifu mbele ya macho ya watu na macho ya mtume, kwa maana ya kwamba wanasema wewe ni mtume, wanaswali na wewe katika vitendo, wanakuunga mkono wewe, lakini katika amali ya kalbi, sidq, ule ukweli hauna. Kwa hiyo amali ya moyo ina mafungamano makubwa sana na amali ya vitendo. Kwa maana ukikosa, ukiwa na amali ya vitendo viwiliwili, alafu amali yako ya moyo ikawa iko kinyume, ndio hapo unapoingia katika unafiki, kama hawa ambao wameumbuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia taa yoyote bila ya kumfanyia ikhlasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina qima wala haina thawabu. Haya yote yanaonyesha mafungamano kati ya kazi za moyo na kati ya kazi za viwiliwili. Lakini pia tuangalie namna gani kazi za viwiliwili zinazokuwa zinaweza kuendeshwa kipraktiko kabisa na kazi za moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anafariki, taharuki ilikuwa kubwa sana, na hawa watu ambao walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama waliweza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna kubwa sana mpaka anapofariki. Lakini pia hawajataka kuondoa imani yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini namna gani ukubwa wa imani na amali ya moyoni wakati mwingine inaweza ikaokoa matatizo makubwa ambayo waumini baadhi wanayafesi au wamekutana nayo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, watu wengi sana walisema kwamba hawaamini, mpaka wengine katika masahaba wakubwa kabisa walisema kwamba nikimsikia mtu anasema mtume amefariki, basi mtu huyu mimi kichwa chake halali yangu. Kwa maana hapa walijisahau matendo yao ya viwiliwili ya kusema mtume hajafa, tutampiga mtu hivi na hivi. Matendo yao ya viwiliwili yalikuwa yanaondoka, yanataka kuizidi imani yao ambayo iliyokuwa mwanzo. Lakini ukubwa wa imani ya Abubakar, matendo yake ya kiimani, takuwa yake, imani yake, sidiki yake, alisimama kidete na kuonyesha athari za matendo ya moyo. Abubakar radhiallahu anhu alisimama akasema, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, aliyekuwa anamwabudu Muhammad basi aelewe na atambue kwamba Muhammad amefariki. Wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, lakini aliokuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu atambue kwamba Mwenyezi Mungu yuko hai na wala yeye hatokufa. Hapa na akasoma ile aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ila ni mjumbe tu kama wajumbe wengine, ikitokea amekufa ndio kabisa mnakengeuka. Kwa maana hapa Abubakar radhiallahu anhu aliweza kuokoa umma, kuwarudisha kwa nguvu yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ya kiimani ndani ya moyo wake. Lakini kuna matukio mengi sana Moja ya matukio mengine ni tukio la ridda. Watu wengi walirtadi baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu, kuna watu walifikia kukataa hata kutekeleza ibada ya zaka. Wakasema sisi tulikuwa tunampa zaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu, khudh min amwalihim sadaqa, chukua ewe Muhammad kutoka katika mali zao hawa waumini sadaka ambayo ni zaka, ambayo itakuwa inawatakasa moyo wao, tutahirhum wa tuzakihim biha. Lakini ilifika wakati baada ya mtume kufa, watu wakawa wanaulizana sasa, hizi zaka zetu nani tutampa? Nani ambaye atakayekuwa anakusanya hizi zaka? Hatuna tena, mtume keshafariki, kwa maana zaka tena hakuna. Lakini Abubakar kwa thabatul qalb, moyo wake ulivyokuwa, aliweza kusimama imara, akatoa kauli yake mashuhuri kabisa, akasema wallahi law manauni iqalan kanu yaudunaha fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam la qataltuhum, laiti wangenizuia mimi kamba tu fulani ambayo walikuwa wanaitoa kipindi kile cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sadaka, basi mimi ningewapiga vita. Wallahi lau qatilanna man farraqa baina salati wazaka. Kwa hakika kabisa Abubakar alisema nitapambana naye, nitakipigana naye mtu yoyote ambaye anayetaka kuja kufarikisha baina ya sala na zaka. Hizi scenario, haya mawaqif, haya matukio ukiangalia yanaonyesha namna gani ya athari ya imani ambayo iko moyoni mwa Abubakar, ambayo iliweza kuokoa matatizo ambayo yalikuwa yanaelekea kuwa makubwa. Lakini imani hii haiwezi kuja kama amal ya moyo wako, kama amal ya moyo wako na nafsi yako haijakuwa safi, haijakuwa sahihi. Utakuwa wewe ni mtu ambaye una shawaib. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema ile dua aliyokuwa anasema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, thabbit qalbi ala taatik, ithibitishe nafsi yangu katika dini. Na leo hii wengi tunapata misukosuko, tunatoka tunafanya mambo ambayo hayako sawa katika dini. Ukipata matatizo kidogo unaanza kufikiria vibaya, wakati unajua kabisa hakuna anayeweza kumdhuru mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu, hakuna anayeweza kuleta manufaa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na imani thabit, ukiwa na rajaa, ukiwa na tawakkul, hii yote haya ni kazi ya moyo, matendo ya moyo. Ukiwa nayo haya utajua kabisa, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli. Atakachokupangia Mwenyezi Mungu utakipata, na kile alichosema kwako no, basi wewe hutokipata. Tujitahidi ndugu zangu katika kusafisha nafsi zetu ili mioyo yetu iwe misafi, alqalbu salim, ili tuweze kukutana na Mwenyezi Mungu siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tukutane katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika vipindi vinavyofuata insha Allah biidhnillahi taala. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.